Sasa kwa taarifa yako, leo utakula unafiki wako.
Umasikini wangu tolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu tolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umenipa donda zito, ukaniacha na mtoto, nateseka naye naye. Kula yangu changamoto, maisha yangu ya msoto, napambana mie.
Chozi la penzi mtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata naetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata nanipenda. Moyo wangu naumia unapokuwaza, muda wangu we pia umeshaupoteza, zimebaki hisia zinaniumiza, mingi tulopitia yananiliza. Sawa, bora tunenda, inshallah uliyempenda, ingawa inaniumiza, ila nimeshajifunza. Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu nilimuenzi, zimebaki simulizi. Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu nilimuenzi, zimebaki simulizi.
Maya,
Unataka nini?
samahani.
Ya nini?
Najua nimekukosea.
Najua ndio umekosea. Yaani nakuja tu kuomba msamaha tu bila hata kufikiria ulichonifanyia. Unajua ni nini ulichonisababishia wewe? Nimegombana na rafiki yangu Happy, rafiki yangu wa karibu kwa ajili yako. Nimemjeruhi, sijui anaendeleaje huko. Afu leo unakuja tu from nowhere, nisamee nisamee. Umefikiria huko ulikotoka?
Najua nimekosea mpenzi wangu. Leo mimi kesho wewe. Najua nimekutia hatiani. Makosa ni ya kwangu.
Najua, lakini sikuhitaji tena. Niache. Mimi hapa ninachotakiwa nikifanya ni kwenda kuelewana na Happy na wala sio wewe. Ona sasa kilichotokea sasa hivi. Nimemjeruhi na sijui anaendeleaje huko kwa ajili ya ujinga wako.
Najua makosa ya kwangu. Nimekutia hatiani. Na ndio maana nimerudi kuomba samahani. Sababu najua nimetenda kosa kwako. Naomba unisamehe.
Hivi ungekuwa unanipenda ungenifanyia hivyo? Uliniaga unaenda kazini wewe.
Shetani tu mpenzi wangu.
Kazini nikakuelewa, nikakuruhusu.
Kipi ulichokifanya?
Nimegundua kosa langu. Ndio maana niko hapa. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Niache. Lakini unafanya yote kwa sababu najua nakupenda sana. Na pia kwa sababu sitaki kukupoteza.
Hapana, naomba unisamehe mpenzi wangu. Nimejua kosa langu.
Nakupenda.
Asante.
Mary mdogo wangu, hivi lini utarudi nyumbani?
Maneno gani hayo dada?
Hapana, nauliza tu, ni lini utarudi nyumbani?
Shirki imeniponza, dhiki imenizo.
Jamani, maneno gani ambayo unanisimanga? Umenichoka?
Sijakuchoka mdogo wangu, ila naelewa machafu yote mnayofanya humu ndani.
Yaani una maisha nini hapo yani? Sijakuelewa wewe.
Namaanisha hivi, mimi naona
Nini?
na naelewa kila kitu kinachoendelea humu ndani.
Naam, karibu sana.
Asante.
Okay, nikusaidie nini dada yangu?
Samahani daktari, mimi nilikuwa na shida na nahitaji sana msaada wako. Hapa hospitali nimekuja mimi, mdogo wangu na mume wangu, lakini kwa bahati mbaya kuna kitu kikubwa nahisi kinaendelea kati ya mume wangu na mdogo wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mume wangu akija kuchukua majibu umwambie kwamba sitoweza kuona tena.
Kuona?
Ndiyo.
Jua hapo nitakuwa nafanya makosa makubwa sana.
Ndiyo, naelewa daktari, lakini kwa hili nahitaji sana msaada wako tafadhali.
Ili nakusaidia kwa vile umeniomba dada yangu. Lakini ningeomba kitu kimoja kutoka kwako. Nitunzie sana hii siri.
Usijali daktari, siri yako iko salama. Na asante sana, nashukuru kwa msaada wako.
Karibu sana.
Asante.
Bro, samahani, nakuomba ndani mara moja.
Nini shida?
Mimi hata sielewi mdogo wangu.
Daktari hajakwambia chochote?
Hapana, bado hajaniambia kitu chochote.
Usijali, itakuwa sawa. Usiwaze hivyo.
Fanyia vipimo mke wako, lakini majibu tuliyopata kidogo yanasikitisha sana. Mke wako amepoteza nuru ya macho, ikimaanisha kwamba ni kipofu
What?
na hawezi kuona tena. Na vipimo vya ushahidi ni hivi hapa. Lakini mtunze sana mke wako, jaribu kumfariji fariji, huenda Mwenyezi Mungu ataleta muujiza, anaweza akapona.
Basi sawa.
Sawa, karibu tena.
Asante sana dokta.
Shirki imeniponza, dhiki imenizonga.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja?
Kwa nini nifanye yote haya dada?
Nilifanya hivyo ili kuona kama mtaacha upumbavu wenu, lakini bila aibu mbele ya macho yangu mnafanya vitendo vya kipumbavu. Mdogo wangu, nimekukosea nini mimi? Sina mengi ya kusema. Ninachokuomba, kesho asubuhi na mapema, beba vilago vyako utoke nyumbani kwangu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Dada, acha basi mambo hayo. Unamaanisha nini? Mimi naenda wapi?
Kwenu hauna kwenu wewe,
Dada, mimi mgeni hapa mjini, naenda wapi dadangu?
utajua mwenyewe.
Penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha maishani mwako. Vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, ukashindwa kuelewana na ndugu, rafiki, hata na wazazi wako. Utakosa raha ya maisha hata kama una pesa, vitalala viungo vyako, kimawazo utakesha. Utakosa raha ya maisha hata kama una pesa, vitalala viungo vyako, kimawazo Sumu ya penzi ukishailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona. Sumu ya penzi ukishailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita. Wewe Mary, jamani, hata hodi ungenikuta na shemeji yako unavyoingia kwa jazba namna hiyo Mary. Ndio ustaarabu gani huo?
Hodi haina lazima kwa sasa hivi.
Sasa ndo mambo gani kuingilia nyumba za watu kama hivyo?
Kwa hiyo kaamua kunidanganya.
Subiri kwanza. Nimekudanganya na nini?
Kuhusu nini ujue? Kwa hiyo kaamua kunipa mingaunga yako kuniambia mimi ni dawa, sivyo?
Mungu wangu, kwani hajafanya kazi? Mary hajafanya kazi?
Imefanya.
Sasa mbona unaongea kama hivyo? Jamani, aliyenipa hiyo dawa ni mganga. Na mimi aliniambia itaweza kunisaidia, na ndio maana nikakusaidia wewe. Ina maana makosa sio ya kwangu. Samahani kwa hilo kama hajafanya kazi.
Kama unataka nikusamee, niambie daktari anapatikana wapi.
Dokta yupi?
Msijifanye mjui daktari. Yule ambaye mlifanya mpango wote na dada yangu kunidanganya mimi.
Mimi sijui.
Niambie daktari anapatikana wapi?
Mimi simjui. Sasa unataka kuniambia namjua na kati simfahamu?
Daktari ndo panga mipango yote na dada yangu.
Simfahamu. Ni dokta gani unamzungumzia? Mimi simjui.
Mjui? Vizuri.
Mary! Mary, chini kisu.
Niambie daktari anapatikana wapi?
Mary, unataka kunifanya nini?
Unaniambia daktari anapatikana wapi? Uniambie. La sivyo nitakufanya kitu ambacho hutaka unisahau maishani mwako. Unaniambia daktari anapatikana.
Nitakwambia. Tafadhali usije ukaniua. Mary, chini kisu. Dokta yuko ni wa nini bwana?
Asante. Kuona nichekeaga usoni, kumbe ni mnafiki mkubwa wewe. Sasa kwa taarifa yako, leo utakula unafiki wako.
Mapenzi hisia, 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 mapenzi hisia.
Unatafuta huduma bora za urembo na nywele? Umefika mahali sahihi.
Karibu Zanzibar One Barbershop and Beauty Salon. Tunapatikana Paje Dorani Zanzibar.
Tunatoa huduma zifuatazo kwa ubora wa hali ya juu. Tunatoa huduma kama vile mitindo yote ya kisasa.
Shave, Beard,
Tunatengeneza ndevu kwa umaridadi, miguu laini na safi,
foot scrub, facial scrub and steamer,
uso wako uangaze kama vile nyota.
Hand massage,
Pumzika na furahia utulivu.
Magic touch,
Huduma za kipekee na za urembo, rangi mbalimbali kwa nywele zako,
hair color, pedicure and manicure.
mikono na miguu ya kuvutia.
Muda wa kazi tunaanza.
Saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku.
Wasiliana nasi kwa simu namba
0655310071.
Kwa Instagram unatupata.
Email at Zanzibar One Barbershop. Njoo ujipatie mwonekano mpya na uhisi utofauti ya huduma zenye hadhi ya kipekee. Zanzibar One Barbershop, tupo kwa ajili yako. Nyote mnakaribishwa.
Mnakaribishwa.